Unaona?
Naomba unisikilize. Naomba tumpeleke huyu mtoto hospitali chap.
Hili ni kosa lako.
Sasa kosa langu mimi ni kivipi? Makosa ni ya kwako wewe. Unataka kuchukua simu yangu ya nini sasa? Wewe unasema kama mtoto amedondoka hapo.
Chachandu oh, chachandu eh.
Nimeitikia wito bosi wangu kwa sababu hakunaga maskini jeuri, ila huwa ni msemo tu.
Maskini jeuri wapo, na ndio maana wanashindana na Bakhresa kutengeneza maandazi ya shilingi 100. Jambo ambalo limefanya nikuita hapa nyumbani leo, nilitaka nikupe taarifa kwamba hospitali yetu imefungiwa. Na kama unavyofahamu kijana wangu Kipunje, tumefanya kazi muda mrefu sana pale, lakini hatujawahi kulipa kodi na wala hatuna kibali chochote cha kufanya biashara katika hili hospitali. Hivyo serikali imetuma mawakala wake wamekuja kufunga ile hospitali. Lakini pia unafahamu, kwa wewe ni shahidi sana toka mwanzo kwamba hatujawahi kulipa kodi, na wamesema ili tuendeleze biashara yetu katika hili hospitali inabidi tulipe gharama kubwa sana ya kodi. Ni jambo ambalo linanichanganya sana, linaniconfuse.
Sasa hapo bosi, wewe una wazo lipi au tufanye nini sasa hapo?
Mimi nimejaribu kuwaza na ndio maana nikakuita.
Nijizuie kidogo.
Kwa hiyo baada ya kuzurura naye huko kote umeona itoshe, umemleta hapa nyumbani, si ndio?
Hapana. Kwanza tabia gani wewe ulianza hiyo? Unashindwa kunisalimia, hutaki kujua hali ya kwangu mimi, nimeshindaje, nimekueje? Jamani. Ni au ni mtihani huu? Yaani niliokuwa nao haupaswi kuhadisiwa wala kuelezewa. Nisikilize basi, na naomba utulie. Shusha tempo, acha hasira. Sija kuzoea hivyo. Sawa? Nisikize vizuri nikuelezee jinsi ilivyokuwa.
Nimeambiwa kila kitu. Umemchukua mwanamke unatembea naye kila kona, unanidhalilisha mimi huko mtaani. Umeona haitoshi, unaniletea hapa nyumbani. Unanionyeshia dharau, si ndio?
Sio kukuonyeshia dharau. Yaani hapo unachotakiwa unisikilize. Ndio maana nakwambia shusha tempo, majirani unavyojua kabisa watu tunavyoishi.
Mimi nadhani hii pesa ambayo tunadaiwa kwenye kodi, naona bora niagize vifaa au ninunue vifaa vyangu ili niweze kufungua hospitali hapa nyumbani kwangu. Au wewe unaliozaje?
Boss Pepe, hilo mimi naona limekaa sawa. Kwa sababu ukishazoea kufanya kazi alafu ikatokea jambo kama hili kwa ghafla, kidogo inakuwa inaumiza. Mimi naona hili limeshakaa kwenye mstari.
Ndio maana nakuamini siku zote ndugu yangu. Umekuwa rafiki kwangu sasa. Nenda unapoenda, zunguka utakavyozunguka, lakini muda wowote, saa yoyote, simu yangu lazima itaita.
Sawa bosi, mimi nadhani hilo limeisha. Mimi nitakaa nyumbani na nitasubiri simu yako tu.
Mimi siishi vizuri vizuri kama unavyoona wewe. Sio kama wanatupenda. Wanataka vitu kama hivi sasa. Sasa ukipiga kelele, mke wangu, jamani, mama watoto.
Haya vipi tena baba wewe? Mkeo kivipi? Kwani una wanawake wangapi?
Wewe, hebu maza.
Dada samahani.
Umetoa wangapi?
Sielewi. Kwani wewe upo naye vipi huyu mwanaume?
Sikiliza dadangu. Mimi huyu ni mume wangu. Yaani mume wangu halali kabisa wa ndoa. Na kwa jina aloniolea katika cheti cha ndoa anaitwa Rafati.
Halafu nasema ni mitihani. Ni mitihani gani hiyo? Mtu mpaka anakujua jina lako la undani. Mume wangu mbona unanikosea hivi? Angekuwa anakujua Kisofa ningesema ni jina la mtaani. Sasa sikiliza. Si umeamua kumleta yeye nyumbani? Mimi naomba talaka yangu niende kwetu. Si umemwona huyu anafaa? Nitampisha yeye, mimi narudi nyumbani.
Mke wangu.
We, Tulia.
Nini wewe? Kiboko.
Unaenda?
Mamba.
Unaona haya mabegi? Naomba talaka yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inapaswa nikawape taarifa. Samani, nakuomba ofisini kwangu bwana.
Sasa mke wangu yuko hapo nje, si nikamfuate tu?
Hapana. Njoo peke yako.
Kisofa, naomba talaka yangu. Si unajifikiria? Nitaletea talaka nyumbani.
Ah, unakosa haya we, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu na malipo hapa.
Umefurahi sasa?
Nimefurahi nini sasa?
Umeona kitu ulichokifanya? Hiki kitu kilichotokea hapa ni wewe na ushari wako na ubazazi wako, umeniganda ganda mke wangu yaifya yule kaondoka kwao. Aya, nani atanijikia maji ya moto?
Emba, naomba nisikize kitu kimoja, sawa Arafati? Mimi nimechoka. Sasa hivi sitaki kabisa kuongelea jambo lolote kuhusiana na mambo hayo, sawa? Naomba tuende ndani, nataka nikapumzike.
Uende na nani wewe? Wewe usijipapulishe. Acha kipapapu.
Ah, utakuja ndani bana, nimechoka sana.
Nginja nginja nginja. Nginja nginja nginja. Gitu.
Hem, tulia kwanza Bwana Bazuka. Hiki ambacho unakiona mbele ya macho yako ni chenye uhalisia kabisa. Na nimeamua kukuita wewe kwa kuwa wewe ni mwanaume, nimekuwa na jasiri na utakuwa na moyo wa kuvumilia maumivu haya. Kwani umesema huyu ni nani yako?
Dokta, huyu mtoto mimi sio mtoto wangu wa kumzaa. Na yule mke wangu pale nje unayemuona, wala huyu pia sio mtoto wake wa kumzaa. Nikimaanisha ya kwamba mimi na yule mke wangu hatuna mtoto. Ila huyu mtoto mke wangu alimuokota. Nikaona ya kwamba ni baraka tele zishakuja katika familia yetu. Tukashauriana na mke wangu tumlee huyu mtoto. Na tulikubaliana kila kitu. Ila katika prokushani za mimi na mke wangu nimekuja kusababisha leo hii mtoto amefariki.
Kama ulikubali jukumu la kumlea huyu mtoto, basi ndivyo hivyo pia ukubali jukumu la kwenda kumstiri huyu mtoto na kumzika. Usimame kama baba yake pia.
Sawa dokta, nimekuelewa.
Vipi shoga yangu? Wewe acha tu rafiki yangu. Yaani hata sijui nianzie wapi. Zile taarifa ulizokuja kuniambia ni ukweli mtupu rafiki yangu. Mume wangu amekuja na huyu mwanamke mpaka nyumbani. Mimi nikaamua tu niondoke. Nimemwambia nipe talaka yangu nirudi kwetu. Nimwachie na mwanamke wake.
Rafiki yangu lao wewe. Sasa kwani kumsamehe? Kama unavyojua baadhi ya wanaume shogangu ndivyo walivyo. Ulipaswa kumsamehe mume wako.
Hapana Sasha, mimi siwezi. Hizi habari usikie tu kwa mwenzio. Yule mwanamke sio kwamba tu amekutana njiani, anamjua kabisa. Mwanamke anang'ang'ania kabisa kwamba yule ni mke wake, yani wameoana. Halafu pia anamjua mpaka jina la undani, jina la utotoni ambalo ameniolea mimi. Angekuwa anamjua anaitwa Kisofa, ningesema hilo jina la mtaani.
Mmefikia wapi?
Bosi, tumeshindwa kumpata. Sababu huko tulipotoka yani changamoto zilikuwa ni kibao. Yaani hapa tumekoswa. Kwanza kuna watu yani maraia yani walikuwa wanajua sisi ni waizi.
Ati?
Sio eti bosi. Sawa. Sisi tumeitiwa kelele za wizi. Ulizani tungefanya nini? Tuliamua tuutupe mzigo wa dhambi kwa sababu tukaona isitustahili sisi kuubeba huu mzigo. Tukisema tung'ang'anie tuubebe, tungeweza kupoteza maisha. Wazungu wanasema tungedai.
Naona sasa nyinyi mmeshindwa kuendana na miiko ya boma langu. Dokta anasubiri mzigo wake. Unajua ni kazi ngapi ambazo zinanipita kwa sababu ya uzembe wenu? Sasa basi, si mmesema mmeitiwa Kelele za wizi mkakimbia. Kwa hiyo yuko pale nyumbani. Sasa mimi nitaifanya hii kazi mwenyewe.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja mjomba. Unapoelekea unaelekea mbali sana. Na jaribu kuna kati kuangalia utu. Mangapi tumefanya sisi na wewe. Tuamini katika hili moja. Tunahakikisha kazi yako inaweza ikawa imekaa shebele shengo katika mstari, sheria kisera inakuwa ni rula. Au unasemaje sasa?
Sasa ndio hivyo. Sasa bosi, ukishindwa kutuamini kwa kosa hili hapa hili moja ni la kwanza, kweli utatuamini lini?
Mjue mko kwenye hati hati mbaya. Endapo nikimpata mnaweza mkaenda.
Lakini una.
Nimesema mnaweza mkaenda. Potea.
Sasha, mimi siwezi. Inaniuma. Mimi nimemwomba talaka yangu niende kwetu. Amegoma kunipatia talaka. Nyumbani anapajua ataniletea talaka yangu.
Shoga yangu, unanifanya paka nijute hata kuja kukuambia umbea wenyewe. Umbea huu.
Wewe hauna makosa rafiki yangu. Wewe ulimfumania na unajua kabisa yule ni mume wa mtu, mume wa rafiki yako. Ukaja kuleta taarifa kwa kuwa na yeye ni mwanamke inakuuma. Mwenye makosa ni yeye, kunionyesha dharau kwa kuleta mwanamke nyumbani. Nyumbani Sasha. Naumia. Naumia mimi.
Pole sana Maya.
Haya, asante.
Mimi ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu, maana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi, kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki.
Sikia mwanangu, pole sana, pole sana kwa mtihani uliokukuta mwanangu. Ilikuwaje kuwaje mpaka mtoto anamkuta mauti? Mwana kalikuwa kana afya nzuri tu jamani.
Mama, nashindwa nianzie wapi. Basi tu bahati haikuwa upande wetu. Mimi na mume wangu tulikuwa katika mvutano, tulikuwa tunang'ang'ania simu mama. Katika kung'ang'ania simu mama, mtoto akadondoka mama, ndio imepelekea umauti wa mtoto. Mama, mimi nimechanganyikiwa, sielewi tunaanzia wapi. Amani ilikuwa imerejea walau. Sasa mama, tunaanza kuishi maisha gani tena? Mama, nauma. Mimi peke yangu niliwaza nikasema huyu mtoto sasa ndio mtoto wangu.
Basi mwanangu, mimi faraja yangu kwa sasa huko umerudi kwa mume wako.
Sasa wewe itakuwaje? Kwa hapa tulipofikia kaka, mimi naona sina namna. Naona kabisa nawajibika kutafuta hospitali nyingine ili nifanye kazi.
Jamani, asa ya kipunje. Wewe umeshasahau bosi ya kubeba kupitia mimi. Eh? I see you have forgotten. Wewe ushachukulia mimi mlevi wakati mimi pombe aka. Wewe bosi huyo, mimi na vyeti vyangu tulivifaulisha tu pale, mwisho wa siku wewe uka namna gani?
Kaka, maisha ni popote. Mimi na imani nikijaribu nitafanikiwa. Alafu bosi nilimsikia akisema kwamba anataka kufungua hospitali nyumbani kwake.
Kipunje, kama amefungua hospitali nyumbani kwake, wewe huone kwamba hiyo changamoto si atafungwa?
Kaka, maisha yanahitaji uthubutu sana. Ili uweze kufanikiwa ni lazima uthubutu. Kwa hiyo mimi nahitaji kuthubutu, alafu nione mwisho wake ni nini.
Mungu atawajalia, mtapata riziki nyingine.
Ah, mama hujui mamangu. Mama hujui sisi tumehangaika kiasi gani. Wewe hujui mama, tumehangaika mama, tumepambana sisi mama, tumepambana.
Usiseme hivyo mwanangu. Mungu hapangiwi. Mungu anatoa riziki kwa mja wake kwa wakati sahihi.
Huyu Mungu ambaye unamsema mama yuko wapi? Mbona hajatusikia mimi na mume wangu? Hata kama basi ndo tulibarikiwa kupata mtoto kama bahati, mbona amemchukua tena na yeye?
Ukisema hivyo unakuwa unakufuru mwanangu. Unakufuru mwanangu, haitakiwi kusema hivyo. Na saa nyingine ile haikuwa riziki yenu. Sasa hivi uko kwa mume wako, Mwenyezi Mungu anaweza akaleta heri zake ukapata mtoto kwa halali, mtoto wa halali na mume wako mwanangu. Usikate tamaa, Mungu yupo pamoja na wewe. Sawa mwanangu. Huyu baba yake tumemwacha wapi sasa?
Ameenda kumstiri mtoto mama. Mtoto ambaye Mungu alitupa kwa bahati tu. Amelala. Amelala pia mama.
Sawa mwanangu. Acha mimi niende nikaendelea na mambo mengine. Ila nakuomba mwanangu usiwe hivyo. Unasikia? Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Ipo siku machozi yako Mwenyezi Mungu atayafuta kwa wakati sahihi. Nakuomba mwanangu. Unasikia mwanangu?
Inshallah.
Yaani mimi kwa dalili ninavyoiona kwanza utafuta kipunje utafukia hapo. We kipunje, we ujue kwamba zile 2000 za mtungi itakuwa hazikosa.
Kaka, jungu kuu halikosi ukoko. Siwezi kufeli kiasi hicho mpaka nikashindwa kukupatia wewe shilingi 2000 au 3000.
Ah, una buku hapo?
Buku kwa hapa sina.
Story tu buku. Ah. Basi kipunje naenda. Mimi naenda kipunje wangu, ila I love you mdogo wangu. Sio imesoma mimi. Maskini ya Mungu, tajiri wa shetani kipunje naanguka umeniangalia.
Taratibu.
Kenge boy manyoya. Kipunje, I love you kipunje. Nakupenda kipunje wangu. Mdogo wangu kipunje. Huna baya mbwa wewe.
Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh.
Ah, shemeji. Upo?
Nipo karibu shem.
Ah, naona unaangalia angalia mifugo. Wamo.
Wamo baba.
Ah? Maana unakaa na mtu wa uchu huyo. Sasa vipi? Kichaa mwenzangu yupo?
Hayupo, katoka.
Ah, alikopata akili. Du, akaelekea wapi?
Hajaniambia kwa kweli.
Jamani.
Mume wangu jamani, unaongea nini muda wote huo? Na huyu nani ambaye unaongea naye?
Koma, hata uchungulii unasema toa tu. Utapigwa kibambe huku huku. Sasa shemeji.
Bana, hem tuondoke kwanza.
Makubwa.
Mume wangu, huyu ndio yule mtu ambaye nilikwambia anaweza akatusaidia kwenye jambo letu. Namwamini sana.
Kwa hiyo na uhakika atatusaidia katika tatizo letu.
Ndiyo, atatusaidia.
Na kwangu hakuna tatizo linaloshindikana. Mimi ndo mganga Mbwego.
Basi sawa mtaalamu, sisi tumekuelewa, lakini shida yetu kubwa sana, sisi tuna shida ya kupata mtoto. Changamoto yetu ni kupata mtoto. Mtaalamu, tunaomba tusaidie tuwe na familia iliyokamilika.
Haya, hebu mkono wako. Mbwego mbwego mganga mie, mbwego mbwego mganga mie, mbwego mbwego, tumbo mbili na varanda. Twende huko.
Binti, nimekuita hapa kwa sababu unasema mna shida ya mtoto. Mbona nikikuangalia na kuona kabisa una kiumbe tumboni?
Hiyo michezo yenu mnafanya mnatuumiza sisi wake zenu. Alikuja Kisofa hapa. Alikuja kukuulizia wewe hapa. Lakini baada ya hapo kuna binti alijificha pale akaja. Alipokuja hapa ajifanya oh mume wangu tuondoke. Lakini nishajua michezo yenu chumvi.
Unaona kabisa mimi najitunza hapa kwa ajili yako wewe. Lakini wewe na huyo rafiki yako Kisofa vitu mnavyovifanya mnatukosea sana. Kwa sababu Kisofa na mke wake. Kwa nini wewe dada muite Kisofa mume wangu tuondoke? Na nikija kugundua kama yule mwanamke ni mwanamke wako, tutagombana.
Aji? Aji? Sasa mimi mwanamke huyo awe mwanamke wangu mpaka aje hapa nyumbani, nitakuwa nimechanganyikiwa. Na mwenyewe unafahamu Sasha, nakupenda, hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako mie. Wewe ndo huba, nyonga mkalia ini. Kuna wakati mwingine unaweza ukani kuna sehemu hata kama haiwashi. Leo hii mimi niende nikahangaike na mtu mwingine mpaka nimwambie rafiki yangu aje kuniulizia hapa, haya mambo ya wewe kuweza. Sijafanya mambo kama hayo mie. Kama yeye amekuja hapa Kisofa, naomba unipe dakika 5 tu nielekee kwa Kisofa nikamuulize, kwa nini umekwenda na mwanamke mwingine nyumbani kwangu alafu unaniulizia mie? Umjui kama mke wangu mie ana wivu? Umenielewa kipenzi? Ondoa shaka. Na narudi na big bomb. Sawa? I love you.
Kuna kiumbe? Inawezekanaje mimi kuwa na mtoto?
Inawezekana. Tena hicho kiumbe kinaonekana kama kina siku mbili, basi itakuwa kina siku moja.
Sasa we mganga, inawezekanaje wakati mimi sijakutana muda mrefu sana na mume wangu?
Kwani mara ya mwisho ulikuwa wapi?
Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu na malipo hapa, na malipo hapa. Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue.